Wema, gari ya taka inapita.
Sasa wewe unagonga mlango, unagonga hivyo utafikiri nyumbani kwenu. Hujui kwamba bosi amechukia humo ndani. Atakuja akuvunje shingo. Eh.
Acha maneno mengi wewe. Hebu nenda ndani kawaambie watoe taka.
Ndio bosi.
Mayo, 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 soko Mayo.
Wewe. Ehe, ulikuwa wapi? Na nilikwambia nini kuhusu kutoka hapa nyumbani?
Baba, nilienda kumsalimia rafiki yangu, maana toka nimerudi sijaonana naye.
Oh. Ni huyo rafiki yako Sere sio? Ni huyo mpumbavu asiye na mwelekeo? Hivi unadhani atakufikisha wapi? Eh? Kwa sasa unatakiwa kujiandaa kwenda kuripoti kazini, sio upumbavu wako. Au unataka kuwa kahaba sio?
Basima, maneno gani hayo unayozungumza mbele ya mtoto? Uone kama unamharibu kisaikolojia?
Nilishakwambia sitaki kusikia huo upuuzi wenu katika masikio yangu. Anajaribia yeye mwenyewe kwa kulazimisha kuolewa na mwanaume ambaye hana kazi, hana mwelekeo wala hatima ya maisha.
Huyu mwache, si ameshakuwa mtu mzima, ana maamuzi yake na yeye.
Sitaki kudhalilisha familia yangu kwa mapenzi yasiyo na mwelekeo. Alafu wewe usirudie tena kunikatisha nikiwa naongea. Na wewe, huyo mpumbavu wako leo atanikoma. Leo ndo atajua kwamba mimi ndo mzee Makanyato.
Dada, usilie tafadhali. Nilijaribu kukutetea lakini baba alishtukia kila kitu.
Mwanangu, babako ana hasira mno. Jitahidi kujizuia na kisha uende kazini.
Mama, siku mimi nikifa baba ndo atajua umuhimu wangu.
Ruby, tangu nipigie simu yako moyo wangu umekosa utulivu kabisa. Yaani leo umeongea na mimi kwa sauti ya tofauti kabisa. Kuna nini hasa?
Asante kwa kuja Alphonse. Sikujua kama utanielewa, lakini nitamani lazima tuzungumze uso kwa uso mimi na wewe.
Unanitisha. Ni jambo gani?
Kiukweli ni muda mrefu nimekuwa nikificha hisia zangu juu yako. Nimekuwa nikijifanya nina nguvu, lakini moyoni nimechoka sana. Nakupenda, nakupenda kwa dhati Alphonse, namaanisha itoshe kuelewa hivyo.
Ruby, nimevutiwa sana ujasiri wako. Sema kwa sasa sipo tayari, nipe muda. Nahofia kukuahidi kitu nisipofahamu mwisho wake.
Nitasubiri, nipo tayari kusubiri mpaka siku utakapoamua, maana moyo wangu upo kwa ajili yako siku zote.
We chokola, siku nyingine uje uzuie wageni wangu hapa getini, itakuwa ndio mwisho wako wa kuishi hapa ndani.
Umenielewa mjinga wewe?
Kwenye line nimekupata. Over, over, over. Madam Comrade. Tena nakuhakikishia nitakuwa baba bora. Oh no. Nahakikisha nitakuwa afande mwenye viwango na level za aggregate. Yani 0 to 0. Hivyo tu madam. I'm finished.
Kingine, wewe ni wagetini hapa. Nije nikuone umenyanyua hizo ngwakwalo zako hizo. Kwaka kwaka unaenda ndani kule. Na huo uchafu wako huo. My dear, nitakufurahisha. Kenge wewe.
I see. Madam kama Comrade Jide vile. Eti, marufuku? Ah, okay. Okay, over. Nitahakikisha nazilinda sheria za umma. Lakini pia nitakiheshimu kitabu cha katiba za ujuaji. Okay, over, over. We fyatu. Ah, we fyatu we. Watakuloga.
Huyu mpumbavu Sele yuko wapi? Nimeambiwa anapaki hapa.
Ah, ametoka sio muda mzee. Kuna abiria kampeleka mahali.
Vipi mzee, kuna dili? Maana chuma zingine zipo hapa.
Shenzi sana huyo. Tena shukuru mizimu ya kwao, angekwenda kuzimu leo. Mwambieni aachane na binti yangu kama anapenda maisha yake, la sivyo nitamfundisha uhuni sio ujanja. Pia mwambieni hata mti ukiukata bila tahadhari waweza mwangukia aliyeukata.
Basi tumekuelewa mzee. Akifika tu basi nitamfikishia ujumbe wake. Hilo limeisha.
Tena mwambie akiendelea kufuatilia kivuli cha familia yangu nitamfundisha si kila kivuli ni cha baridi, vingine vina radi, vitampasua.
Mzee, mbona kama unatutisha? Alafu una maneno mazito sana. Kwani Sele kamfanya nini binti yako?
Sitaki ifike mahali ambapo sitahesabika kama baba, bali mlinda heshima ya familia kwa namna yote ambayo haitafurahisha masikio ya wengi.
Yaani nilikuwa kama kuku mwenye mdondo kwa tabasamu lake. Hayo maneno yake sasa ndo kabisa yananifanya nijione kama mtoto malkia wa upendo.
Wacha kama nakuona mwenyewe ulivyojimwaga. Sema nini wifi yangu? Usilegeze kamba, kaza hapo hapo. Oh, oh.
Mie tena lazima nisimame imara kwenye nafasi yangu kama golikipa anasubiri kudaka penalti ya penzi la Alphonse ili anione shujaa wa mapenzi.
Sawa, lakini kuwa makini, maana huyo Samu akijua unajua atakufanya chambo kwenye shimo la mamba wenye njaa kali.
Sawa Ifi, nitajitahidi. Halafu wakati ukifika, sio kaka tu, nitataka kila mtu ajue jinsi gani nimezama kwenye mapenzi murua ya kijana mtanashati mwenye hekima na mahaba ya kweli.
Unaona raha mwenyewe. Mimi nakuombea tu Mungu akusaidie hata katika hilo.
Unasemaje?
Hapa napokuambia Basima katoka sasa hivi kijiweni kwenu.
Kijiweni kwetu? Du, Akasemaje?
Ana hasira hatari. Na kuja kama mzazi. Alikuja kama simba lindalo lango lake lisingiliwe na mnyama yote yule.
Unazidi kunichanganya kabisa. Hebu nenda kwenye pointi bwana. Vipi? Alikuja na askari?
Hapana. Lilikuwa jeshi la mtu mmoja lenye kila aina ya silaha.
Mtu mzima atishi wenyewe.
Acha ujinga wewe. Unajua alikuwa na hasira sana. Sasa hivi ungekuwa kuzimu. Hebu mwache Sima akaripoti kazini, nadhani huo ndio usalama wako. Alafu kama anakupenda basi atakuita uende huko aendako.
Da, lakini kweli sister. Hebu acha nikukimbize chapo, nikitulia tatafakari zaidi. Maana da cheche.
Bosi.
Fyatu, kwani mzigo nje?
Bosi, nafata oda kutoka kwa Woman of the Week. Madamu amesema sisubutu kuingiza hata jasho ndani ya nyumba yake kwa sababu nyumba hii iko na seli hai nyeupe za chembechembe za damu zenye DNA yangu.
Wife? Wife? Wife?
Mume wangu, kuna nini? Mbona umeniita kwa sauti ya ukali huko nje?
Fyatu kaniambia hivi umemkataza kuingia ndani kwa sababu gani?
Mimi nimemzuia kuingia ndani kwa sababu zipi yani? We mjinga, mimi nimekuzuia kuingia ndani?
Hapana madam, nilikuwa natengeneza tu vipengele vyangu hapa. Nimekosa madam. Nimekosa. Over. Okay.
Inatosha. Wife, ingiza mzigo huo ndani. Fyatu, uko huru kuingia huko ndani wakati wowote. Tumeelewana?
Clear boss.
Kaa na mwanao. Mwambie aende akaripoti kazini. Sitaki mtoto mjinga katika familia yangu.
Sawa, nitamwambia. Lakini mume wangu, hasira haijengi bali inabomoa.
Heri nijenge familia yangu kwa nguvu. Hata nikiondoka duniani niache historia ya kuwa baba mwenye msimamo.
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Iwe umenielewa kweli.
Hivi huyo kakako akili zake ziko sawa kweli?
Kuna nini tena wife?
Anawezaje kuondoka hapa nyumbani bila kuelewana na mimi mkewe?
Kaondoka? Kaenda wapi tena?
Aliniambia amepata kazi na anatakiwa kusafiri. Saa hizi anatumia meseji kwamba kashaondoka, tutaendelea kuwasiliana. Hasa ndio utaratibu gani huu?
Du. Hiyo nayo kali. Unajua hata mimi hajaniaga. Ndo kwanza nasikia kwako hapa.
Usilie dadangu, najua inauma. Maumivu ya moyo hayana dawa. Kwa sasa inabidi ufikirie vizuri kuhusu maamuzi yako. Sawa dadangu?
Nimechoka. Nimechoka na haya manyanyaso.
Kila mtu anataka kunidhibiti atakavyo. Shemeji yako naye anataka niache kazi nibaki. Yeye ndo ananiumiza kichwa zaidi. Hiyo ndo shida ya kupenda wanaume maskini. Kwani ukuona wanaume wenye pesa